Vijana mkienda hiyo maandamano, tafadhali msiibe vitu za watu kwa sababu those are people's properties. Mtu anaona ni uchungu, kitu yake imeenda, na pia wa polisi wasi avoid kupiga vijana sana because they are fighting for their rights.
Yes.
Aya, talking of maandamano, lately tumekuwa tukishuhudia full force ya police. Kuna police brutality, yani ina happen everywhere. Unapata msee ampigwa ridhe leo, kabla hiyo story hata haijazima, unasikia tena area nyingine kakijana tena amekula kopa, na zote zinatoka kwa karao. Hii shughuli yote I think mimi kivyangu I think ni kama nika plan. It's a plan of suppressing these young voices. And I think hapa serikali imepick the wrong battle. Because number one, wanapigana na wase do not have anything to lose. Hawapigani na mafamilia. These are young people, they are not married. They are only people's children. So ni watu uwezo wanyamazisha kwa kuwapiga. So I think gava inachukua hii approach ya gava kupiga vijana risasi, I think hii approach nayo ni noma. Hiyo haita solve anything. We need to have a round table discussion, tuelewane issues ni gani, watu wasikizwe. Lakini hii kutumia hii force itakuwa kubaya. Alafu hii story za magoons bana jo. Hii story za magoons.
Oya,
Hakuna vile gava yenye iko na all instruments of power wanaenda kuhire vijana mtaani na kuna wako na enough policemen around this country. Hata kikiumana kuna KDF ama eh?
umepewa tu tao, umepewa tao.
Alafu nakuja kuchukua vijana za wenyewe mtaani, mnawakanja thao, wengine hata wanalia hawakupewa hiyo do eh?
Wengine hata tao hawafikii. Na umepigwa nguo.
Alafu mnawapeleka pale tao, ati mnawapatia jembe, sticks hizi marungu, ati wa county demonstrations bana. Hii haikuwa show ingine poa sana. Vijana wetu wameumia na tujafurahia. Vijana wetu wameumia, tujafurahia. There's no way the government can waste resources kwa vitu za ujinga kama hizo. Hosi zinalia zina dawa, lakini wako na pesa za kupatia vijana wabebe marungu tao.
Wanunue wabae rungu ba.
Watoto hawaendi shule juu pesa ya gava haijafika kwa machuo, lakini wanatumia do kuonga vijana waende wa county demonstrations zenye zimekuwa so so peaceful. This is very very unfortunate na haifai ku happen tena. Halafu ya mwisho kwa maGen Z, kama kweli mko serious mnadai kuchange hii nation na nyinyi ndio mnasema you are the force of revolution, nataka mnisikize vizuri sana. MaGen Z mpo?
Tupo.
MaGen Z mpo?
Tupo.
Hii akili, usitumie akili kama pambo kwenye mwili. Mungu alikuumba akakupatia akili kwa sababu hakuna vile kijana mwenye ana akili na anajua ni nini haswa maGen Z wanapigania, wanajua ni nini vijana wana pass through kwa hii nation, anakubali kukanjwa thao, wengine hata so mbili, alafu anaenda tao kufanya ufala. Kama ndo maGen Z tunategemea walete revolution kwa hii nation, I think we have a long way to go. Na hii 10 bila break, wallahi si jokes. Tukiendelea na hii njia ati mnapewa 500, mnapewa 200, mnapewa so, alafu mna change the course, I think itakuwa very very hard sana kutoa hii gava. So maGen Z jo, tumakinike bana. Hiyo ni ufala. Tusikubali ufala kama hiyo. Wanasiasa ni wale watu wanataka kutugawa, alafu watumie advantage na watugawe kabisa, ndio tukienda kwa election tushagawanyika kabisa, na wale wako kwa power watarudi tena kwa power. So maGen Z, maGen Z, mnanisikiza maGen Z? Tuache ujinga. Tamaa ya pesa mbili tuwa. Hii mambo unapewa so moja, unasahau pale unatoka, unasahau tunapigania nini, unasahau una kazi, unasahau watoto wenyu wamefukuzwa shule wako nyumbani, unasahau ukienda hospitalini hakuna dawa, alafu unapewa so mbili, unabeba rungu kama mshenzi tao, ati unafukuza wale wanaandamana wakitafuta haki. Ah, hiyo si ungwana bana.
Haya.
No.